Namuweka wa kwanza kama ilivyo sheria. Bismillahirrahimu, Mola wetu mkarimu, mwenye sifa adhimu, muumba yote dunia. Nataka kumshukuru, sitaki kumkufuru. Rabbi tujaze nuru, tusije kuangamia.
Sisi kama mkoa hatuna kumbukumbu kubwa na sahihi kulingana na ukubwa wake na kazi kubwa na mchango mkubwa aliofanya duniani na nchini katika kumwenzi Shabani Robert. Kwa hivyo chimbuko hasa la kusema sasa tuwashike wale, Shabani Robert alikuwa anashereheshwa na taasisi moja moja. Bwana Bakari Naumu alikuwa na taasisi ilikuwa inaendelea kuangalia tafiti mbalimbali na hata kujaribu kutafuta michango ya kufanya kitu kwa ajili ya Shabani Robert. Tukamwambia Shabani Robert ni mkubwa sana kubebwa na mtu mmoja au taasisi moja. Ni lazima kama mkoa tushirikishe wadau wote, tuone kweli tunamtendea haki na tunamheshimisha Shabani Robert kama ambavyo ametuheshimisha sisi. Sasa hivi mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Mabinti zetu wakiolewa hawakai muda mrefu, ndoa zinavunjika. Sio tu kwa ajili ya mabinti na vijana. Uvumilivu umeondoka, umepotea. Lakini ni kukosa yale maadili ya msingi. Na saa zingine zamani tulikuwa tunaambiwa asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Lakini huu ulimwengu sio lazima ukufunze negatively. Unaweza ukafundishwa na ulimwengu vizuri. Mtoto anaweza kawa mtoto wa shehe akaharibika, lakini akawa mtoto wa mlevi akawa mzuri, amefundishwa na ulimwengu vizuri. Kwa hivyo mimi naombeni sana, kulingana na mazingira tuliyokulia, yale mazingira, tusio watumwa wa yale mazingira. Sisi tuangalie lipi jema na lipi ambalo tunaweza kulifata, wapi tunaweza kuokota, wapi na wapi na wapi, tukayakusanya yakawa ndio kielelezo katika maisha yetu.